Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti. Leo naweza nikasema ni moja kati ya siku za bahati sana kwetu sisi Hatua TV na wewe mtazamaji wetu, kwa sababu tumekutana na mwamba ambaye nadhani jumuiya ya michezo na burudani kama haimfahamu basi yawezekana huyo hayupo Tanzania. Tumekutana na GB 64, wengine wanamuita 64 GB. Kwa nini tumekutana naye leo? Tuna mengi ya kuzungumza naye. Tunafahamu ni miongoni mwa watu ambao wana mchango mkubwa sana kwenye soka la Tanzania, lakini pia ni miongoni mwa watu wenye umuhimu mkubwa sana kwenye klabu ya Simba. Kipi kimetuleta kwake leo? Ungana nami sambamba, swali nitakalosahau kumuuliza niachie kwenye ulimwengu wa comment. 64 GB. Kwanza heshima yako brother.
Bwana, nashukuru Mungu, alhamdulillah rabbil alamin.
Hongera sana. Mimi nakupa hongera kwa sababu ya kile unachokifanya, watu wanaona na umekuwa na consistency kubwa. Hongera mno.
Nashukuru, asante sana. Na nawashukuru vile vile wadau wanaonifuatilia, wana Simba, wana Yanga, tuseme wadau wa michezo in general, wa Tanzania, wa East Africa na wa Afrika kwa ujumla na duniani kwa ujumla, kwa sababu watu wananifuatilia mimi mpaka nje, napigiwa na simu kutoka Marekani, Canada, Oman, Uturuki, wapi. Watu wananipigia simu, kwa hiyo inaonekana kabisa duniani kote watu wananifuatilia nini ninachokiongea.
Kuna siku ulishawahi kuwaza kuwa huyu uliye sasa?
Sikuwaza. Yaani such sikuwaza. Hii imetokea tu automatically. Sawa? GB kama GB anakuja kuitwa nini? GB, lakini mimi sikuwaza. Mimi ni mtu wa mpira, lakini huwa mara nyingi, sawa? Mimi ni mtu wa mpira lakini sikuwaza kuwa kama hivi nilivyokuwa, ila ni mapenzi yake Mungu tu. Mapenzi yake Mungu.
Mimi na baadhi ya watazamaji wangu wanaweza kama wamemfahamu GB 64. Kwa ufupi sana kama hutojali, naweza tukafahamu labda GB 64 ni nani, mwenyeji wa wapi, kwa ufupi sana historia yake kabla ya kuwa huyu tuliye naye leo.
Mimi kwa majina ya NIDA naitwa Abdul Shaibu Ega. Ni mzaliwa wa Dar es Salaam. Ni mzaliwa wa Dar es Salaam, katika kitongoji cha Ilala Bungoni. Wazazi wangu waliishi pale mtaa wa Bukoba namba 11, ndipo ambapo nilipozaliwa mimi katika hospitali ya Shenlodi, ndio hospitali ambayo nilozaliwa mimi.
Kwa GB 64 ni mtu wa mjini kweli kweli.
Mimi ni mtu wa mjini, na ndio maana ninaposema kwamba Simba imeingiliwa na watu, sawa, sikosei, yani ninamaanisha mimi naijua Simba vizuri tu, kwa sababu mimi ni mzaliwa wa Dar es Salaam, nimekulia Dar es Salaam, shule ya msingi nimesoma shule moja inaitwa Amana Abipunja, umeelewa? Mpaka darasa la 5. Nilipotoka pale nikahamia shule ya Tabata, sawa? Kwanza nilienda Forodhani, Forodhani nikahamia shule ya Tabata, sawa, primary school ndo nilipomalizia mpaka darasa la 7, tukafaulu pale watu watatu, mimi nikaenda zangu Azania. Sawa, tulifaulu watu watatu pale, wote ni Abdul Shaibu, Abdul Rashidi na Abdul Ega. Kwa hiyo mmoja alienda Tambaza, mmoja Azania, mwingine akaenda wapi? Akaenda Ilboru ya Arusha.
Mwaka gani hiyo?
Hiyo mwaka 94. Umeelewa? 94, 93 tumemaliza, 94 ndo tukaanza form 1. Kwa hiyo mimi nikaingia zangu Azaboi pale Azania, nikawa memba wa Azania pale, nikakutana na kina Shaffih Dauda, nilikuwa naye classmate wangu.
Classmate yule.
Kuna mbunge mmoja naye yule Mkulia yule wa jimbo la Ukonga, yule naye tulikuwa naye shule vile vile. Umeelewa? Tulikuwa naye shule. Kuna ndugu zetu wengine pale kina Adamu Mchomvu wale, kina Iwai, kina Mwana FA, wote ni watoto wa Azania, wote ni Aza Boys wale. Wote ni watoto wa Aza Boy.
Wanao damu kabisa.
Wanangu damu kabisa. Kwa hiyo pale nikasoma form 1 mpaka form 4. Nilivyotoka pale nikaenda zangu form 5 na form 6 Tambaza. Nikasoma Tambaza. Yaani nimetoka pale Azania nimeteremka barabara ile ya Umoja wa Mataifa. Nikateremka chini Muhimbili kule nikaenda kusoma Tambaza. Nikasoma form 5 na form 6 nikamaliza. Kombe nilichukua PGM, yani physics, hesabu na nini? Mathematics nikamaliza. Nilipomaliza pale matokeo yakuwa mazuri, nikatoka zangu pale nikaenda zangu wapi? South Africa. Sawa, nikaenda South Africa, nikakaa South Africa mpaka 2004. 2004, 2005 ndo nikarudi zangu hapa. Narudi zangu hapa 2006 nikaenda zangu Korogwe TCC Tanga.
Kwenda kusomea nini? Ualimu wa physics na nini na hesabu. Tunafika pale crash program ya kwanza ndio tunafanya nini? Tunaambiwa kwamba tokeni kwenye diploma, ingieni kwenye crash program hii, muende mkaziokoe shule za kata. Ndo zimeanza kipindi kile hazina walimu, especially sisi walimu wa science wa physics na hesabu. Ndo nikatoka pale sasa, tukasoma mwezi mmoja pale, Lowassa akaja akafunga mahafali, tukapewa license zetu zile za kufundisha miaka 5. Uwe ndani ya miaka 5 wewe ushajiendeleza. Nikatoka pale ndo nikaenda zangu wapi? Nikapangiwa shule moja inaitwa nini? Inaitwa Mazumbai Mgwashi. Mwana kijiji kimoja kinaitwa Mgwashi Lushoto, jimbo la Bumbuli, jimbo la Makamba lile. Ndio nikaenda nikafundisha kule. Nikafundisha pale takribani miaka miwili mitatu, nikatolewa pale nikapelekwa tena wapi? Nikahamishiwa Milingano. Milingano nikaja nikahamishiwa Kuangala. Kuangala nikaenda nikahamishiwa Tamota. Shule ya Tamota ndo nimefanya kazi mpaka nafanya nini? Mpaka nakuja kuacha ualimu, sio kuacha, tunakuja kusitishwa kwa sababu Magufuli alivyoingia yeye akasema mimi vyeti vya crash program sivitambui. Kwa hiyo akaja akafanya nini? Akatuondoa kazini, akatuambia tuende tukasome. Tunaenda kusoma, nika apply chuo cha Santa Agostini, umeelewa bwana, lakini kwa sababu bodi ya mikopo Santa Agostini ya Sante Joseph cha Kibamba kile, nika apply pale kwenda kusomea civil engineering. Bahati mbaya mishahara ikawa imefanya nini, imeshafungwa, nikashindwa kujisomesha, ndo nikaachia hapo, ndo nikarudi mtaani, nikawa nafanya shughuli zangu mtaani.
Nice story but ina sadness mwishoni kidogo. Kumbe GB 64 ni 64 kweli.
Hii ni 64 reality, hii ni genius. Kwa sababu mtu wengine washanishauri, kwa nini umejiita GB 64? Ni ndogo, sijui nini, ujiite terabyte sijui nini. Lakini mwisho wa siku unaweza ukawajibia 1000, lakini mwisho wa siku zikawa za Kichina. Sawa, unaingiza nyimbo mbili tatu inafanya nini, imekwisha. Lakini ni 64 German type, hii ni genius. Kwa hiyo mimi sina shaka kabisa na upeo wa kichwa changu. Navijua vitu vingi sana. Ukija kwenye mpira, kwenye siasa, mambo mengi nafahamu, stori za maisha. Mimi nikikupigia historia yangu ya maisha, labda uweke kama season. Yaani historia ya maisha ile. Mfano nilipotoka hapa mpaka naenda zangu wapi? Naenda zangu South Africa, njia nilizopita mpaka nakuja kufika South Africa, nimeishi vipi? Mpaka nakuja narudishwa, narudi zangu Tanzania. Unaweza ukalia. Ni parefu sana, labda utengeneze season fulani, alafu uje ndo tufanye nini, tuitengeneze. Lakini kikubwa sikwenda ile na mkoba mkubwa, passport kubwa, labda nimeenda na ndege, hapana. Nilitoka zangu hapa nimeenda Kibaharia, nimeenda zangu mpaka Lilongwe, Malawi. Nilipanda Takwa kipindi kile, nikaenda mpaka Malawi. Malawi pale tukaenda mpaka mji mmoja unaitwa Dedza. Dedza nikaingia zangu mpaka Vila, tunatumia vigari vidogo vidogo. Vila pale tulitembea na miguu kutoka Vila kuitafuta Tete. Umeelewa? Yaani Tete Mozambiki. Tulitembea kwa miguu takriban kilomita kama 40 na tumetembea tena usiku.
Wanasema ni njia hatari sana, wengi waliopita ile.
Ni njia ya hatari sana yani kuitafuta Tete, yani kutoka Vila kwenda Tete. Mpaka mnaenda hatua ya mwisho karibu karibu unafika Tete, unakutana na daraja la mto Zambezi hapo. Kuna madaraja mawili la mto Zambezi, daraja Old Bridge na New One. Ile old ni ile iliyopigwa mabomu na katika vita Frelimo, wakaacha kulitengeneza wakatengeneza jipya. Kwa hiyo lile jipya sisi ndo tulofanya nini? Tulopita ile ndo tunatokezea nini? Tunatokezea Tete. Ni kilomita 47. Tumetembea masani mengi mno usiku kucha. Umeelewa? Mpaka tunaingia pale saa 11 Tete, tunaingia kwenye station za mabasi, sisi ndo tunapanda mabasi yanaitwa Mashibombo. Tunaitafuta Maputo sasa. Maputo ile unatembea siku mbili. Basi linatembea mchana kutwa, usiku linapaki kwenye petrol station, mnalala, mnakula, mnalala, kesho yake linaendelea na safari. Mpaka tunaingia Maputo. Tulivyoingia Maputo pale, mimi ni wenzangu wakaingia boda la Mpumalanga, mimi nikaingia zangu Swaziland. Swaziland pale tukaingia tukakutana tena na nani? Na mlinzi Sheli, wanapaita Romaasha. Huku upande wa Mozambiki wanaita Nomaasha, lakini upande wa pili kule wanaita Romaasha. Kwa pale Romaasha tulivyofika, tumefika mitaa ya usiku. Umeelewa? Na tumeingia njia za panya panya hizi pembeni pembeni humu ndo tukaja tukafanya nini? Tukaingia. Tumepitia mambo mengi sana. Msituni mpaka unakuja unatokea pale petrol station barabarani ndo tukaingia zetu. Kwa sababu huwezi kupita getini, getini zinahitaji watu wenye passport kubwa wenye visa. Sisi tuna temporary. Kwa hiyo tukaingia msituni, tumeliacha geti tukaingia ndani msituni ndo tukaingia zetu. Tukarudi tukaingia petrol station, tukakutana na mlinzi wa petrol station pale usiku mida kama saa 3 saa 4, tukamuelezea, tukamuomba, tukampa landi 20.
Umeelewa bwana? Akatutengenezea chai ya maziwa pale, akatununulia maepo, mikate, tukala. Tumemaliza akatuonyesha chumba chake, tukalala chumbani kwake. Saa alfajiri saa 10 akatuamsha, magari yanaondoka alfajiri pale, tunaitafuta Manzini. Tukapanda mabasi yetu pale, basi letu, basi kubwa ile. Tukaenda. Njiani humo kuna road block, afu passport una change, unashika landi 10, landi 15, landi 20. Kwenye road block mnashuka wote, mnasachiwa. Yeye akija pale yule nani askari migration, unamfinyisha hela ile, anakuachia, unaingia ndani ya gari. Kulikuwa na road block karibu ni mbili. Road block ya mwisho kuna askari wa Kitanzania. Anajua Kiswahili kabisa. Yaani jamaa yule si Mswaziland, si Kiswahili kajifunzia wapi? Atuambia nyinyi wabongo sura zenu tu zinaonyesha.
Nasikia ukifika tu mbongo anakujua.
Anakujua kabisa. Basi akatuacha, aje tuchukulie, akatuambia hizo hela zitakuja zitafanya nini, zitawasaidia mbele. Tukatoka pale tukaingia tena ndani ya gari, road block ya mwisho, tukaenda zetu mpaka Mbabane. Mbabane pale tukapanda viaisi mpaka boda Piggs Peak, ndio boda ya Mozambiki na nini ya Swaziland na nini na South Africa, kwa sababu wale kiuchumi wanafanana. Kwa hiyo boda lao linakuwa tofauti na Mozambiki. Mozambiki au Zimbabwe unakuta huko Beitbridge au nani huku Mpumalanga nani Mpumalanga, unakuta maboda yao yanakuwa yana nguvu sana, mpaka umeme unawekwa kwenye senyenge, masenyenge marefu, lakini huku boda ni ndogo tu. Basi tukatambuka boda tukaingia mji wa kwanza unaitwa Merelani. Umeelewa? Ndio mji ambao unaochimbwa madini huku tunaita Tanzania Merelani Arusha.
Merelani.
Merelani yenyewe iko South Africa. Ni mji ambao wanaishi wazungu, wanaishi watu wa machimbo maema tu kwenye migodi. Tukaingia kule tukatembea msituni, tukaja tukatokea barabarani, tukapanda tena viaisi, tukaenda mpaka mji mwingine unaitwa Nelspruit, mji mpya. Umeelewa? South Africa. Tulivyofika pale tukapokelewa na brother zangu mmoja hivi anaitwa Babu Ali, mtoto wa Magomeni Kagera, akatupokea. Tukaenda mpaka mjengoni kwake, tukakaa pale wiki mbili, akatutafutia nauli, akatupa landi 50 50, akatukatia tiketi, ndo tunaenda mpaka Johannesburg. Kufika Johannesburg pale tukapokelewa na Watanzania wenzetu. Unajua tena Watanzania kukupokea maana yake kule ni ubahariani kule. Unavuliwa viatu, mimi nilikuwa na Timberland chini nini. Watu wanakuvua na kufanya nini, mradi kukuonyesha ujanja, watu wanaishi nazo. Tukachukuliwa tena mpaka mjengoni. Nikaenda kuishi mtaa mmoja unaitwa President Street. Sawa, mjengo unaitwa Tab Tower, una floor 18 kwake. Sawa bwana, floor ya 12 ndio tukaenda tukakaa pale. Nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Sema sasa mimi lugha nilikuwa niko vizuri kwa sababu ni msomi.
Umesoma.
Jamaa akanichukua kaniweka kwenye biashara zake, kwa hiyo nikawa nafanya biashara zake. Ndo maisha yalipoanzia hapo, ndo nikaanza kumtafuta sasa bro wangu ambaye ndo naenda kumtafuta kwa sababu aliondoka tangu 96. Mimi kaniacha nikiwa form 2. Umeelewa? Ndo nikawa tetesi kwamba amekufa amefanya nini, ndo nilikuwa nimeenda kumtafuta. Sio kwamba
Kwa safari sio kwamba wewe tofauti na wale ambao wanazamia kwenda kutafuta maisha, umefuata damu yako.
mimi sikuenda kufuata maisha, mimi nilienda kuitafuta damu yangu. Kwa sababu tetesi zilikuwa nyingi, amekufa, wengine sio kapata ajali kakatwa miguu. Ndo nikakaa pale nilivyopata pata hela, nikakaa karibuni miezi mitatu minne, nilivyopata pata hela ndo nikatoka nikaenda zangu Pretoria, nikaambiwa ipo Pretoria, nikapanda treni la umeme dakika 45 mpaka Pretoria, nikaenda nikamcheki, nikaambiwa hamna, kashahama yuko Cape Town. Nikatoka nikaenda Cape Town, nikaambiwa kashahama yuko wapi? Yupo lakini yupo wapi? Yuko Durban Natal. Ndo nikafunga safari mimi mpaka Durban Natal. Nafika Durban kuna mji Matumaini.
Kikubwa matumaini yako.
Kufika pale nikakuta vijana wamekaa pale darajani, yani chini ya madaraja kule, ujue kuna mabarabara yale ya juu yale. Chini ya madaraja ndo wanakaa maskani zao wa Bongo, unakuta watu wamekatwa, yani majambazi yote unayojua yanayoharibu huku Bongo ndo unayakuta yako zao Durban Natal, wanaishi maisha ya ajabu sana. Nikafika pale nikamuulizia, wakaanza kunipigia piga kelele, bahati nzuri hela ninayo, nikawanunulia makreti ya bia, nikamwambia bwana mimi mdogo wake Kesi Magego. Huyo bro wangu mpaka sasa hivi amesharudi hapa, na siku tukipata muda utaenda utamuona vile vile. Sasa hivi anatembelea wheelchair. Nilirudi, nilifanikiwa nikarudi naye. Umeelewa bwana? Nikafika pale, haya vipi? Akaniambia bwana bro wako yupo lakini yuko sehemu fulani, kaa tutakupeleka. Ikabidi wakampigia simu akamwambia mleteni. Ndio nikaenda mpaka mjengoni kwake nikamkuta bro kweli mguu mmoja amekatwa, mmoja wenyewe umejikunja, akafanyia upasuaji lakini haukuwa mzuri, alipata ajali. Umeelewa bwana? Basi kalialia pale na mimi mwenyewe nikalia sana. Da, kitambo miaka takriban 10 na kitu hatujafanya nini? Hatujaonana. Basi tukakaa pale, mimi nikakaa kama wiki, nikamwambia bwana mimi ngoja nirudi kwangu. Basi tutakuwa tunafanya nini? Tunawasiliana. Kiafya yuko vizuri na mwenyewe hata kimaisha yuko nini? Yuko vizuri, ana biashara zake kawaika watu anafanya na wenzie kule wa Bongo huwa wana nini? Wana tabia sana, wana moyo wa kusaidiana.
Walikuwa wanamsaidia sana. Basi mimi nikamwacha, nikarudi zangu nini Johannesburg, nikaendelea na maisha yangu, ndo nikakaa, nikawa nakwenda tunarudi, nakwenda narudi, nikakaa kule takriban miaka mingapi? Miaka 4. Umeelewa bwana? Nikakaa takriban miaka 4.
Sauzi unaijua vizuri.
South naijua vizuri. Baadaye nilivyokaa katika yale maisha kule nao nikagombana na bosi wangu Johannesburg, alikuwa ni Mnigeria, tukawa tunasakana na mabunduki na nini, umeelewa? Ikabidi mimi nihame, nikarudi zangu Durban, na ni Durban Natal. Kufika Durban sasa, maisha ya Durban ni ya kibaharia, nikawa naishi sasa kama nini? Kama maisha ya kibaharia. Ndio nikaenda nikapanda zangu nini? Nikapanda zangu meli. Umeona, nikapanda meli, meli nilopanda ile tukaenda mpaka nini Australia. Ikaja ikatushusha Australia. Australia pale nikakaa mwezi mzima niko camp. Naendesha kesi tu, kuna demu akawa ananifuatilia ile kesi, mnaona bwana huku na huku kuna huku, lakini mwisho wa siku mimi complain yangu nikawa nani? Nilikuwa nimesema mimi nimeongopa mimi nani? Mimi ni mtu wa Sudani. Kipindi kile Sudani kuna machafuko chafuko. Umeelewa? Baadaye yule wakili wangu akaja akafuatilia ile kesi, lakini mwisho wa siku nikaja nikagundulika nini? Mtanzania. Ikabidi nikaja nikafanya nini? Nikarudishwa zangu nini? Tanzania, natokea nini? Australia. Basi nilivyorudi nikarudi na dola zangu kama dola 2000 hivi. Nilipewa kule na shopping nini, ule demu nini, kila kitu fresh, tukawa tunawasiliana. Nikarudi zangu Bongo hapa, ndo nikachukua vyeti vyangu sasa, ndo nikaenda nikarudi sasa kwenye tasnia ya ualimu tena. Ndo nikaenda zangu wapi? Ndo nikaenda zangu chuoni Bumbu nani wapi Korogwe TCC. Tukapata bahati crash program ile tukasoma mwezi mmoja, ndio tayari kisa cha kwa nini cha kuwa mwalimu.
Hebu tusalie kwanza hapo Australia. Huyo dada ambaye alikuwa anakusupport mlishia vipi sasa? Bado mnawasiliana au baada ya kurudi Tanzania ndo mahusiano yakafa kabisa?
Yule baada ya kutoka pale, sawa, mimi nilivyorudi huku mawasiliano yakawa yamefanya nini? Yamepotea. Ina maana kama unajua wenzetu kule wana tabia wakishaona watu weusi wanawapenda sana watu weusi. Umeelewa eh? Wanapenda watu weusi, alafu inakuwa kama ni very, tunakuwa very attractive to them. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Kwa hiyo akishapata akishaona hawa wakimbizi kama akakupenda basi atakufuatilia kesi, atakuwekea wakili ili ukishatoka ukishashinda basi unaishi naye, unamuoa, unaishi naye. Lakini naona alivyoona mimi shauri Bongo tena akaona
Kwanza ulimzingua, mwanzo ulishamdanganya.
Nishamdanganya akaona sio mtu. Wazungu wenzetu wanapenda sana mtu aliyokuwa straight. Na aliniambia bwana sema ukweli, mimi nikamwogopea mimi ni Msudani. Umeelewa? Lakini kitu kama hicho.
GB64, niko interested sana na hii story ambayo naamini watu wengi walikuwa hawaifahamu kwamba South wewe ni nyumbani kabisa, umepachafua pale miaka 4. Vipi hizi hadithi ambazo tunaletewa huku kwamba asilimia kubwa ukiambiwa ndugu yako kaka yako yuko South Africa, basi jua kama si jambazi basi ni kibaka ama anafanya kazi ambazo si rafiki sana. Ukweli upoje kipindi ambacho umeenda na ukiangalia umeenda kwa ajili ya upendo zaidi wa kaka yako?
South Africa ni nchi ina vitu vingi. Yaani asikudanganye mtu yoyote. Ukitaka kuishi kimafia utaishi kimafia. Ukitaka kuishi kihalali utaishi nini? Kihalali. Sasa South Africa kinachowafanya wabongo wengi wafanye kazi za ajabu ajabu ni swala la permit. Umeelewa eh? Yaani the way walivyoingia mle ndani ya South Africa wa kuingia kihalali. Kwa kuna kazi zingine za kihalali lazima utaulizwa document, utafanya nini, utafanya nini. Kuna mikataba unatakiwa uingie, kuna vibali vya kazi. Sasa vile wabongo ndio hawataki, ndio maana unakuta wanafanya shughuli hizi zingine za nini? Za biashara zile za kawaida, au wanaingia na tamaa nao inawasababisha wanaingia kwenye masuala ya wizi, wanaingia kwenye masuala ya ujambazi, vitu kama hivyo. Na wabongo kule kufanya wizi au ujambazi hawaoni hatari. Kwa sababu gani? Jela za South Africa yani ni jela nzuri. Unapozungumzia hiyo Stivili ni jela kubwa. Ukiingizwa mle ndani unakunywa, unakula asubuhi, unakula mchana, unakula jioni. Wenyewe wanaita jela sikukuu. Jela unalalia nini? Unalalia magodoro. Wewe kuna vitanda unalalia nini? Magodoro.
Kitu ambacho Bongo
Bongo hamna kaka, chakula kule asubuhi unakunywa chai ya maziwa. Sawa, yai moja la kuchemsha na silesi zako za mkate.
bora nifanye tukio.
Mchana utakula kuna ugali, kuna chakula fulani wanaita uputu. Yaani kama ni mahindi yale ambayo yamepikwa kama ubwabwa unaitwa uputu. Uputu ule unakuta na kuku, roast nini kila kitu. Au kama ni ugali unakula ugali safi, chicken pap kama meat pap, unakula fresh mboga za majani, matunda mnapewa mule, mahepo, ndizi, mapeasi, maavocado. Kwa ndio maana unakuta wabongo wakienda jela anaona ni vitu vya nini? Vya kawaida.
Kwa hiyo ndio maana unakuta wanafanya sana matukio, mtu anatoka jela leo, kesho anaharibu tena, anarudi tena wapi? Anarudi jela. Kwa sababu jela za kule tofauti na jela zetu. Jela zetu huku zinakuwa zinatoa mafundisho, watu wanakuwa waoga, lakini kule jela ni kawaida sana.
Naamini umekuwa interested na hii story kama ambavyo nilivyokuwa interested mimi. GB 64, tusalie hapo kidogo. Umetoka South, umerejea Bongo, ukaamua urudi shule na urudi chuo by the way. Mimi naomba nikurudishe nyuma kidogo pale. Tumeanza Ilala, tukaenda Posta kama sikosei, shule ya msingi, alafu tukaenda Tabata tena. Nini siri ya kwa mama hizi shule? Ni utukutu au ni zile level za kufaulu zamani kwamba darasa la 4 kuna mtihani ukifaulu unaenda shule nyingine?
Hapana, sio tukutu. Wakati natolewa Ilala pale nikapelekwa Forodhani. Sawa eh? Nilisoma na mtoto wa Bamchawi Amiri. Alikuwa rafiki yangu sana. Sasa mzee akaona ili kuwafanya hawa watoto wae pamoja, ili Mbaraka asiwe nini? Mbaraka ambaye ni mtoto wa mwenyekiti wa Simba, ili asiwe na upweke, ndo na mimi nikahamishwa nikapelekwa wapi? Forodhani. Lakini mwisho wa siku mimi nilipata ajali. Wakati tunarudi shule nikagongwa na gari nikavunjika mguu, ndio pale ilibidi nisome karibu na nini na nyumbani ambapo tulikuwa tunaishi nini? Tabata. Blaza yangu akanichukua ndo nikaishi Tabata, basi na uhamisho nikachukuliwa nikapelekwa wapi? Nikapelekwa Tabata baada ya mzee kufariki. Ndo nikahamishiwa shule ya Tabata kwa sababu mtu alionichukua mimi kunilisi ili anilee yeye anaishi Tabata. Kwa hiyo akaona hii pilika pilika za kwenda Forodhani na huyu tayari kashapata ajali natembelea magongo, akaona huyu itakuwa nani sio vizuri, ndio nikahamishiwa shule ya nini? Shule ya Tabata. Ndio nikaenda nikamalizia Tabata.
Mlikuwa mnahisi GB 64 kwa muonekano ni mtukutu bwana, sio utukutu. Ilikuwa ni upendo, na kama unavyosikia story, huyu ni mwana Simba since day one. Yaani Simba ni damu kitambo sana.